Mtukuze mwanao ili mwana wako naye atukuze wewe, akutukuze wewe.
Haleluya.
Amen.
Wewe Kibembe usiwahi soma, nitakupatia verse nyingi utasoma hapo.
Ndiyo.
Kama Yesu akasema saa imefika,
Bijanga byaolela.
Baba umtukuze mwana
Tata olelewe mwana
kama yeye alivyokutukuza wewe.
Itebe ilwanja kola ube.
Anaomba baba yake wa mbinguni.
Amona saki wa mwikulu.
Saa imefika umtukuze sasa mwana
Mango maolela uwanja kola mwana.
kama mwana alivyokutukuza wewe.
Ite mwana Yailo uwanja kola ube.
Sawa.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Wewe ulimpatia mwana mamlaka wote wenye mwili,
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele,
ili kwamba wote ambao ulimpatia
Bosi womele
awape uzima wa milele,
awape uzima wa milele.
Abawela mwale na ale.
Nani awape?
Nani beni abaye?
Yesu.
Yesu.
Hapana Baba. Yesu.
Yesu abawe to ete tata.
Na uzima wa milele ndio huu.
Na uzima wa milele sasa ndio huu.
Bulamu wale na ibono.
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Waumanye mwana ombe wa bene bene
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo uliyemtuma. Ndio uzima wa milele. Uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee na umjue Yesu mwenye alitumwa.
Omanyi Yesu wa bene mwana ombe wa bene bene na Yesu watuminwe.
Mimi nimekutukuza duniani.
Mie mwana mimi nimekutukuza mdunia.
Ine mwana kolobe mese.
Hali nimemaliza kazi ile ulionipa.
Hali nimemaliza kazi ile yote ambayo umenipatia.
Natola mi ambe wa mbele.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe.
Na sasa Baba, Sasa ni wakati wa kunitukuza mie. Mie nitakutukuza. Ni wakati wa kunitukuza mie pamoja na weye.
Ine na bwanja kolobe eshile ikanga uwanja kulinda amutunge nobe.
Kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuweko.
Sikia sasa. Ndio kwenye kuko mambo. Unitukuze mie kwa utukufu ule
Uwanja kule hine ule wanju luya.
Ule ambao nilikuwa nao.
Ole unibele neo.
Wapi Bwana? Alikuwa nao wapi?
Kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuweko.
Unasikia?
Eternite.
Kwa utukufu ule ambao nilikuwa nao kabla ya ulimwengu kuweko. Kabla ya ulimwengu kuweko, mimi nilikuwa deja niko.
Mbele ya ino sita ena beho ine ni chibeleho.
Sasa turudie kidogo. Usiondoke pale.
Umaha.
Hakuna mwingine anaweza nifunulia Yohana sura moja tu. Sura moja tu papa wai. Kwa utukufu ule niliokuwa mbele kabla ulimwengu hauyakuwa. Yaani kabla ya ulimwengu hauyakuwa, Yesu alikuwa deja. Na tunajua mumilele mulikuwa mtu mmoja. Mungu tu. Mwanzo 1:1 akatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Nibo itabo elo bale oh au ni bale alibo mwene ombe ailo bomba ese nikolo.
Yaani hapo mwanzo kulikuwako tu nani? Mungu.
Olo bale obale abale mwene ombe inose.
Sasa Yesu anamwambia Baba amtukuze kwa utukufu aliokuwa nao kabla ulimwengu haujakuwa.
Nibo mwene ombe aja kulewe obole kwa bojwale bwabele nebo na eseta ina bomba.
Soma pale.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Asema hapo mwanzo, mpe kwanza mic, mpe kwanza mic. Kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno.
Olubale obele kambo.
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Na kikambo abele wa abecha.
Naye neno alikuwa Mungu.
Pole pole. Kama tungekuwa na ubao, tungeita mathematician moja. Akwe tufanyia matematiki ya deuxième.
Nga tunabele na lubao tunalubocha mtu wike sabu.
Tungezungumza juu ya un élément bouclé.
Eto ya kwango.
Une flèche aller. Ah. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa maandiko inasema hapo mwanzo kulikuwako neno.
Kambo.
Yesu akasema Baba unitukuze kwa utukufu ule niliokuwa nao kabla.
Ulimwengu haujaumbwa. Mimi nilikuwa deja nishakuwa. Sasa unirudishie ule utukufu wangu ambao nilikuwa nao. Tunatafuta jina la ubatizo. Jina. Ubatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ochube tena mwana majina.
Jina. Jina.
Jina.
Hapo mwanzo kulikuwa neno. Na neno alikuwa wapi?
Kwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwa neno.
Lubale obeli ikambo.
Neno alikuwa kwa Mungu.
Ikambo abele wa abeja.
Huyo mwanzo.
Ngoja au yamalizi. Pale pale tusoma.
Huyo mwanzo.
Kule sitaenda.
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Elema bouclé. Elema bouclé. Hapo mwanzo kulikuwa neno.
Lubale obele ikambo.
Flèche naye neno alikuwa
kwa Mungu. Leo ikambo abele wa abeja.
Flèche de tout. Bouclé. Naye neno alikuwa Mungu.
Leo ikambo abele abeja.
Haleluya.
Sifa kwa Bwana.
Haleluya.
Sifa kwa Bwana.
Kama unaelewa?
Mama mwateka nena.
Hivi hatujajua neno alikuwa nani.
Tatuna manyi ikambo abele beni.
Hiki ni neno tu.
Ni ali ikambo inosi.
Soma verse ya 14.
Verse ya 14 nasema, naye neno alifanyika mwili.
Pole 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 pole. Haleluya. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Lubale obele ikambo.
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Na ikambo abele wa abeja.
Naye neno alikuwa
Mungu. Na ikambo abele abeja.
Haleluya.
Unaweza kuleta tofauti kati ya neno na Mungu?
Ni kitu kimoja.
Unaweza leta tofauti kati ya neno na Mungu?
Abeja.
Yaani neno ndiye Mungu.
Abeja.
Sasa tofauti kati ya jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu na Yesu Kristo ni lipi?
Na ibekari tate mwana na mtima wa mana Kristo i
Yohana anashuka anasema naye neno.
Newe ikambo.
Naye neno.
Newe ikambo.
Usisomea. Usisomea. O Yohana. Muyomi bina chiyo soso mabebe.
Oto ikambo.
Oto. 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 Huyo anaonyesha nani? Huyo anaonyesha nini? Mtu. Kwa unaweza kuambia mtu huyo. Mtu ambie huyo. Yaani ukisema huyo, yaani ni nini?
Mtu.
Oto ikambo.
Huyu neno, huyu neno, huyu neno.
Oto ikambo. Oto ikambo. Oto. Alo etabile alo etabile kita.
Oto ikambo. Akalo ile iba mtu.
Oto ikambo sasa. Oto ikambo. Oto.
Huyu neno. Huyu neno.
Okaroa.
Aligeuka akawa mtu.
Okaroa iban. Haleluya.
Amen.
Okaroa iban.
Akageuka kuwa mtu.
Omatwa mwika.
Akatoka muneno
Lubaka abele mu eternité.
kwa sababu kumilele alikuwa milele.
Abele mu milele. Abele ikambo.
Amen. Amen.
Abele ikambo.
Alikuwa neno.
Obo baese mwika.
Akaumba nchi katika neno.
Obo mabese byemese mwika.
Akaumba mambo yote katika neno.
Omona ni inika inika ino.
Akai mimi neno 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 neno.
Ino yana mwika ino si.
Nitakaa katika neno tu.
Tabatu
Nitaweka watu waje.
Yana ikambo ino si.
Nitakaa neno tu.
Benju watu wa Fizi kwanza mutakuwa pepe ya Yesu tumanye kama Benju watu wa Fizi kama pepe ya Yesu.
Bwana, sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana.
Mungu Baba na huyu ni Mungu Mwana.
Nte mwana anakuya ule ana cha tata na abache mwana.
Hauna hata ufahamu wa kiakili. Hii andiko usome.
Tole musoma chino salango.
Kwa ajili ya kuribuni batu bakaleta mabiblia yao. Bakaandika first kwenye kunaandikwa Mungu, wanaandika Yehova. Mungu wanaandika Yesu, wanaandika Mungu mdogo. Kuna kwaka Mungu mdogo na Mungu mkubwa.
Hakuna.
Huyo neno alifanyika mwili.
Ikambo ana etu mweko.
Sehemu fulani katika Timotheo sura ya 3 wa kwanza. Sitasoma nisha kuwa haraka. Sasa naenda. Inasema hivi: siri ya utauwa ni kuu.
Nibukubolelo watu bambe ole wamolo.
Mbiso yabo wacha eliye olo. Mungu alifanyika mwili.
Abecha. Abecha ilo enda mweko.
Soma Biblia yako vizuri. Mungu alifanyika mwili 3:16 Timotheo wa kwanza.
Mwene ombe aenjile mweko.
Mungu alifanyika mwili.
Mwene ombe aenjile mweko.
Akahubiriwa mudunia.
Ana Saulo mmesi.
Akaonekana iko na malaika.
Anaona anamona ali na malaika.
Mungu.
Mwene ombe.
Nani mwenye alihubiriwa mulimwengu kama si
Beni wailo Saulo mmesi.
Yesu ule.
Yesu? Yaani neno alifanyika mwili. Ito chilolola ito betu wanadamu baada yikambo yeta iba mweko ikalwa mweko betu ta chilolo.
Sisi wanadamu kwa wakati neno ligeuka kuwa mwili.
Kimalizia tololola tashilo mona bili. Neno lishageuka mwili. Ikambo labo kalwa mweko.
Hokikambo akalo ile ibanto na anaiya na mwingane eto.
Asieta bili. Otu ikambo baada ya wikalo ibanto oto ntibya chule owangi ana mwingine eto. Aonge olia Yesu olia Galilaya. Ibya lola lo molusuku ole Matayo.
Akafika siku moja akamwambia nifuate.
Omwela ngino njange. Ola lo molusuku ole yo ole Petero.
Akafika kwa Petro akamwambia nifuate,
Omwela njange. Njange. Uloweji bakati wa
nitakufanya kuwa mvuvi wa watu, nifuate.
Ikambo.
Neno
Alifanyika mwili na akakaa kwetu.
ailo wamako anaiya na neto.
Tukamwita Yesu.
Tona mbocha Yesu, tona mbocha Yesu.
Tukamwita Yesu. Usifunge 17 tuyamaliza pale pale. Usichoke pale. Sawa. Malizia pale 14 kwa uyamaliza.
Nake anayana mwingine tu. Nake akele nangena na bene bene.
Otu itambo akele nangena na bene bene. Haleluya. Soma Kiswahili pale. Malizia pale Kiswahili. Niko natafuta pale. Nasi tukaangalia utukufu wake.
Swali 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake.
Alifanyika mwili Baba, unitukuze kwa ule utukufu niliokuwa nao kabla ulimwengu haujakuwa. Sasa wakati aligeukaka mwili, siye tukaanza sasa kumtonolea macho.
Amen.
Tulipomtonolea macho tukaona nini?
Tukaona utukufu wake.
Tukaona utukufu wake.
Tole chake pelo.
Wake utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Amen, amen.
Amen.
Sasa siye tulipomuona tukaangalia utukufu wake, tukaangalia, tukatambua kwamba utukufu ni wa mwana atokaye kwa nani?
Mango matwa moni netala mona na buboke wangibwa. Olo amwana matwa ole seki.
Mwana ni nani?
Mwana ni nani?
Mwana ni chochote kilichozaliwa.
Mwana ale beni ole ile asi ailo bochwa.
Na Yesu alizaliwa na Mariamu.
Na Yesu ailo bochwa na Mariamu.
Na wakati alizaliwa aliitwa mwana.
Mango mailo bochwa anabochwa mwana.
Naye alikuwa mwana wa Mungu.
Nayo abele mwana wa abecha.
Lakini ndani yake mlifichama siri ya utauwa.
Shieta mwingine yake. Mwamwele mbisa ya wacha.
Mungu wa mbinguni akafichama ndani yake.
Mwana wa mwikolo. Anabisa mamwale.
Mungu Emmanuel.
Mungu ule Manuel.
Wakati malaika alikuja kwa Yusufu, alimwambia usihofu kuchukua Yusufu Mariamu mke wako, sababu hiyo mimba aliyo nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kitakachozaliwa ataitwa Emmanuel, yaani Mungu wa mbinguni pamoja.
Malaika mango macho ule Yusufu. Nibotowe nabo myenda Mariamu ule machi. Mombaka enda yale nayo. Bole ule mubasha wa ntemo wamma. Na ule ubochwa. Obuchi wa Emmanuel. Ilondo bola abesha wa mwikolo amuchunge neto.
Yaani mwili wa Yesu ilikuwa pazia ambao ulificha Mungu.
Mweko wa Yesu ebale mwenda ubale wabu ela mwana ombe.
Yaani Mungu alishuka kukomboa ulimwengu, kufanya ulimwengu ujipatanishe na yeye,
Mwana ombe asachile icho ulola balanga senge icho tama balanga senge basembe nake.
damu isiyo na hatia imwagike. Haleluya.
Amen.
Kulipaswa kuonekane damu isiyo na hatia.
Beilo mana obe mshiwa washile na sembo.
Akajifanyizia mwili, mwili wa Yesu akautia ndani ya Bikira Maria, kwamba uzaliwe kibinadamu na Mungu wa mbinguni ajifiche.
Ana yatela mweko. Mweko wa Yesu. Ana obe amda Maria. Lombaka ubu chitela senge. Na mwana ombe abisamemmo.
Ndio maana Yesu aliitwa mwana.
Yatumire Yesu ala buchi wa mwana.
Rudia pale jina, haya maliza ni jina. Rudia pale, rejea pale 17 ndio tungali.
Mimi mstari wa 4.
Au samani papa. Au labda tuache tunaeleza kidogo na tuonyeshe ingine andiko moja. Wakati Saulo anaenda Dameski,
Mangu Masaulu aya Damaski.
kwa utukufu ulionitukuza niliokuwa nao tangu mwanzo,
Nibolwa lwangengo lubene olubale o.
Sauli alikutana na nguzo.
Paulo anazangana na aya.
Wende usome Biblia yako katika Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza.
Osoma mngana miambo ya ndomwa.
Funua usome wewe peke.
Okubola somo bimwana.
Anaenda kutesa mitume,
Ale mo ubakanya ndomwa.
akapewa karatasi na wakuu wa makuhani, mapasteri, wachungaji, mwende muue watu ya Mungu.
Ala salango ni bwaye. Bajuwei. Muyo uko yakabale watu wa mwene ombe.
Iko munjia saa 5 za mchana, akakutana na nguzo ya moto
Alimgele mchuba. Anasangana na aya.
ikampiga chini,
Cha anamkwesha.
akasikia sauti, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi?
Anangwa chui. Saulo, Saulo. Omo ine.
Haleluya.
Amena.
Utukufu niliokuwa nao.
Nibolwa lwangengo nibele nelo.
Sauli kwa sababu alifundishwa,
Saulo bakalwike chibwa.
ukiona nguzo ya moto, huyo ni Bwana ambaye ni Yehova.
Wana mona au aya. Nibale mwana ombe Yehova.
Sauli akauliza,
Saulo na shitocha.
wewe ni nani Bwana ninayeudhi?
Ale alo bebeno nilimu obakanya.
Unasikia? Wewe ni nani Bwana ninayemuudhi?
Mwenetu alo bebeno nilimu obakanya.
Paulo alitambua kwamba nguzo ya moto ni Bwana.
Ailo manya ni bo ale aya abele wanda nake abele mwenetu.
Paulo alitambua kwamba nguzo ya moto ni Yehova,
Ailo manya ni bo ale aya abele Yehova.
sababu Bwana ndiye Yehova.
Mpaka Yehova alonge imwenetu.
Sauli akasema Yesu, nguzo ya moto ikajibu,
Ale aya ana ora.
mimi ni Yesu unaye muuzi.
Nibo ali na Yesu wole mu obakanya.
Na alikwenda kuharibu wanani?
Abe mu yakaba beni
Wanafunzi ya Yesu.
Mitume.
mitu.
Sasa Yesu mbinguni anasema ni mie Yesu ndio nyunauzi.
Yesu mukulanda nibo ali na Yesu wole mu obakanya.
Na Sauli anaona nguzo ya moto.
Na Saule wa mona ali lolele.
Na Yesu kumwanzo alikuwa nguzo ya moto.
Na ulubale abele au aya.
Kwa hiyo jina la Yesu ndio jina pekee la Mungu.
Jina la Yesu ichina inosele abecha.
Malizia pale sasa, usikie mambo alibatia. Sababu yeye pekee alisema
Mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa nifanye.
nimemaliza kazi.
Natola achaombele.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuweko. Jina lako nimwadhirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Amen.
Amen.
Jina la nani? Rudilie.
Jina lako,
Acha. Jina la nani?
jina lako la Yehova.
Jina la Mungu lenye alimpatia Yesu. Yesu naye akakamata lile jina akawazirishia banani? Wanadamu.
Yesu andile china lelo na mwana ombe. Ili china le mwana ombe unakana lisaulila batu.
Haleluya.
Amen.
Na katika Matendo ya Mitume sura ya 3,
Matendo ya Mitume bisatu miambo ya ndomwa.
fungua utasoma, Petro alisema hivi: ninyi nyote Waisraeli mlio hapa, mjue kwamba yule Kristo mliyemsulubisha leo amesimama mbele yenu yu hai.
Petro tenjile bino. Benu bose ba Israeli bale yano. Manyini wala keshi tomo ya kile. Lo nusu kwa imano mbele neno.
Na leo tunaambia Fizi, yule Kristo mnayemtangaza kama Kristo wa historia
Na bola Fizi. Ola Kristo mumu saulite Kristo wa misao.
leo amesimama mbele zenu, na Mungu amefanya jina hilo la Kristo,
Aimano mule. Na Yesu mwana mbatalo china la Kristo.
Yesu Kristo, kwamba ndilo jina pekee ambalo wanadamu walipewa
China la Kristo. Nibo china ino selalu balanga senge.
kwa kuokolewa kwao.
Wayonolele.
Akasema jina ulilonipa ambalo lilikuwa lako Mungu
Jina iwambele. Jina libele lyobe obe.
umenipatia mimi, kisha mie nikalichukua nikawapa wanadamu.
Wana kabila inelyo. Mangina nalenda. Nana saulila balanga nsenge.
Akatuambia hilo ni jina gani?
Lelo jina beni.
Jina la Yesu Kristo.
Le jina la Yesu Kristo.
Na wakati Yesu anaambia mitume wende mubatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Namango ma Yesu abola chila ndoma ni umutu anchina tatana mantema wama.
kuambia kwamba waende kubatiza kwa jina la Yesu Kristo,
Aile ondino ndo bwana mubati mutube o jina la Yesu Kristo.
sababu Baba sio jina,
Lombaka tata talele china.
Mwana sio jina,
Na mwana talele china.
Roho sio jina.
Na mtema talele china.
Acha niwaambie, Yohana, Yesu anawaambia wakati anataenda mbinguni, anawaambia kitambo kidogo mtaniona,
Yesu bula batu bakichwa nibo ekyanga chichita mushimonine.
na kitambo kidogo mtaniona,
Na inge kyanga lunge mwamonine.
kitambo kidogo hamtaniona, na kitambo kidogo mtaniona, sababu mie naenda na nitarudi tena na nitakaa kwenu na ndani yenu.
Emwe kyanga tamushimonine. Na inge kyanga chichilunge mwamonine. Lumbaka ine naya na lunge no ochwa. Na nuyana umole. Na wingine enu.
Haleluya!
Amena.
Yaani Yesu alikuja katika mwili,
Yesu achuli mngana mweko.
akauliwa kwa ajili ya kufanya upatanisho kwa wanadamu, akakamata mwili akaupeleka mbinguni kwa ajili ya upatanisho.
Anacho yakwa. Anaenda mwekonela mwiko waseki.
Kisha siku ya Pentekoste akashuka katika umbo la Roho Mtakatifu,
Yesu la Pentekoste na hata ite mtima abengela mitume.
akaingia ndani ya mitume, akaendeleza kazi zake.
Anakelela na kimi ako.
Yaani Roho Mtakatifu ni umbo la Yesu katika Roho.
Ilondo bola ni Bwana Mtakatifu ale Yesu Kristo mngana tema.
Baba ni Yesu Kristo, Mwana ni Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo.
Tata Yesu, Mwana ale Yesu, na Roho Mtakatifu ale Yesu.
Sasa utofauti uliopo ni hivi:
Sasa tunabekanu ya bile.
wewe unabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
Omutube tata mwana mtima wa ma.
ambazo ni vyeo.
Ekyo ele micho inose.
Naye alituambia tubatize kwa jina.
Nakatendile totube ochina.
Sasa wakikuuliza unabatiza kwa jina la baba yako nani,
Nangu ashitotuwe ujo ochina leso kibeni.
wewe utamjibia ule mtu nini?
Ole mtumta ola bile.
Na Yesu aliwaambia mubatize kwa jina la baba yangu.
Na Yesu lobo mutube ochina lya tata.
Baba yake wa Yesu.
Sechi wa Yesu.
Baba yake wa Yesu alikuwa wapi?
Sechi wa Yesu abele ole.
Alikuwa ndani ya Yesu.
Abele mungana Yesu.
Ule mwili wa Yesu ulificha Baba.
Ole mweko wa Yesu. Obele wabisa tata.
Baba alifichama ndani ya mwili,
Tata balabisama mungana mweko.
akaitwa Yesu Kristo. Na ndio maana tunakualika, ndio maana tunakukaribisha wewe ambaye ulibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Ne atuma twa obocha. Twa olale atwa obocha. Obo elo chube wa nchina tata na mwana mtima wama.
uje bakubatize kwa jina la Yesu Kristo, uje upokee ubatizo.
Ocho chube mchina la Yesu. Ochucha anye chubewa.
Ndugu yangu uliye hapa, dada yangu uliye pale, usione haya.
Mbochole ano. Yani achole hao. Tomona abole.
Nikitoka mwi kanisa watasema niko na tangatanga.
Nana matonyenu kanisa. Pobo tanda ni mwana tata.
Roho yako Mungu anahitaji, roho yako Mungu anahitaji.
Mwana omba unda mtema.
Njoo mtumikie Mungu ndani ya neno lake, sababu ndilo jina pekee la Yesu Kristo ambalo tulipewa.
Ocho ambele mwana ombe. Mungana la kikambo. Lumbaka ichile no sela Yesu. Itu letwaelwe.
Umeuliza swali ndugu yangu, ukasema kwa nini ninyi mnasema tu mko wa Branham?
Watoche nane. Lumbaka lo elu mutende mula Branham.
Mnasema mko wa Branham.
Mutende mula Branham.
Sijajiita kamwe Branham,
China ibocha mbalanamu.
sijaziita kamwe Branham, na sitakuwa kamwe Branham.
China ibocha mbalanamu. Na shichibe mbalanamu.
Wala Branham sio Yesu, wala Branham hatakuwa Yesu hata siku moja.
Na Branham mutala Yesu. Na Branham mutashibe Yesu hata lusukulungu.
Lakini nataka nikwambie hivi, kila wakati una nabii wake.
Naonda ni obwele bino. Mango mose mnikiwana ngangochi.
Wakati wa Nuhu mulikuwa nabii, wakati wa Musa mulikuwa nabii, wakati wa Yesu mulikuwa nabii, wakati wa Paulo mulikuwa nabii.
Mango manu olobele mangochi. Mango manu Musa obele nabii. Wakati Yesu olobele nabii. Mango ma Paulo obele nabii.
Na Mungu, wakati Mungu ametuma nabii, amefichama huyo nabii kwa mwili wa Branham, naye ametuletea neno ili litutoshe katika taratibu za kimaneno.
Na uno siku Mungu mwana ngangochi. Ayi chile na alkumishe shikambo. Lombaka tumme mitatetele ya ese.
Usituite wa Branham,
Ola otobo cha bulanamu.
itakuwa umetukosea.
Oba watolobela.
Sisi tumepokea ujumbe wa siku za mwisho
Bacha anya ngangochi wesu kujeshi a.
ambao unakuja kukutoa katika ulimwengu wa kidini, ambao unakutoa katika taratibu za kidini, ambao unakutoa katika mafundisho ya uongo,
Ebobo ngangochi wetu tusaja mesi ya makanisa. Batosaja mitatekele ya makanisa. Basaja we mungana mekecho mabope.
ambao unakutoa katika ujinga wa elimu ya dunia,
Ba osaja mungana mekecho mashire bolole.
ili kuingize ndani ya Yesu.
Lombaka winge mungana kele shito.
Hatukuite kwamba uwe Branham,
Tato obocha we mbalanamu.
wala tutakwambia uje ujiunge na Branham.
Na tato obocha ojo samira Lubeka Branham utalelo bonga.
Njoo ujiunge na Kristo.
Oche. Oisambie ole keleshito.
Njoo ujiunge na Kristo.
Oche. Oisambie na keleshito.
Wewe dada yangu mwenyewe uko hapa, njoo ujiunge na Kristo.
Emboja nano le ano. Oche uisambie na keleshito.
Wewe ndugu yangu, wewe kijana uko pale, njoo ujiunge na Kristo.
Mboja ole ano mnane. Oche uisambie na keleshito.
Hautajiunga na Wabranham, na kama hatutakuwa Wabranham, tunakuletea ujumbe, unakwambia tokeni kati yao enyi watu wangu,
O toto uisambie na Branham. Na tutatelo wa Branham. Taulishisha nsao. Witenda nibo ummato mummato mbale banu batu.
mtoke kwenye taratibu za kimadhehebu,
Mummato mitatetele ya monga.
muje kwa Yesu.
Mucho ole Yesu.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, marafiki zangu, dada zangu walio hapa, ndugu zangu walio hapa, tunakuambia kwamba bado Yesu anaita,
Obiro ba unjanane. Ba unjanane. Na chane achichile ano. Mbabucho wale ano. Tomuwabula ndipo Yesu ali mobocha.
bado Yesu anakuhitaji.
Yesu ali amobocha ube.
Achana na dhambi zako, achana na umalaya wako, achana na elimu, achana na ulozi ulio nao, achana na mambo ya uchawi, achana na mambo ya usiku, achana na kila mambo.
Ole ebo ebo be. Ole ebo ebo malaya. Ole ebo mishinga. Ole ena bote bole nebo. Ole ebo te ba bote. Ole ebo te bibe motuku. Ole ema mishinga yose ochole Yesu.
Uje kwa Yesu, uje kwa Yesu.
Ochole Yesu.
Jioni ya leo tena nakuaga, nataka nikwambie hivi, wewe dada wa Fizi, wewe ndugu wa Fizi, Mungu anakuita, Mungu anakuita.
Ene kolonge na olaka. Na bwela bino. Obe yana wa Fizi. Obe mmoja wa Fizi. Mwenomba obocha. Mwenomba obocha.
Hii sauti unayoisikia labda utaisikia kesho, labda utaisikia mwezi ujao, labda leo itakuwa siku yako ya mwisho, labda huu utakuwa mwezi wako wa mwisho, labda utafika mwisho wa mwezi.
Le choi ulole mungu nangu to chingolonge. Nangu to chingonge banji. Lona bilo mushorono. Ona ba yo yabesonge yeshia. Onangu to chilolo eshia mwechi.
Tunakukaribisha na watakuita tena, umpokee Yesu, uachane na mambo yako, ukubali kubatizwa katika jina la Yesu Kristo.
Tobocha. Obochi walonge. Oke anye Yesu. Ole na biole mbino. Okwachi ichube wa jina la Yesu.
Uache kubatizwa kwa ubatizo wa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ora ichube wa jina la Tata na Mwana na Mtima.
Hivyo ni vyeo tu.
O mele mene mitile mikinos.
Huo ni ubatizo ambao hauna maana leo.
Yoino chuwa tabia tabia bolole.
Njoo wakubatize kwa jina la Yesu Kristo.
Ocho chuwe jina la Yesu.
Njoo upokee wokovu.
Ocho cha anye bolamu.
Njoo upokee Yesu.
Ocho anye bolamu.
Upokee uzima.
Cha anye Yesu.
Maana uzima uko hapa.
Lombaka bolamu bulano.
Uzima uko mbele yako.
Bolamu bolamu.
Na anayeongea na wewe uko mwili tena.
Atale mtu.
Anayeongea na wewe si mwanadamu.
Watenda na batale mtu.
Anayeongea na wewe ni Yesu.
Ya ala Yesu.
Ndio maana Yesu anakuita ya kwamba ukuje ndugu, ukuje dada.
Yesu ali mabo chawe. Oche. Oche.
Maana Yesu amevaa mwili ili kwamba kuongeleshe jioni ya leo, ili kwamba ukuje, ili kwamba upate uzima, ili kwamba upate uzima nafasi unakuachiwa, ili kwamba uje kwa Yesu, uje kwa Yesu ndugu.
Yesu. Awata makombaka tutenda nawe. Opa omo ne bolamu. Omo ne bolamu. Oche. Oche ole Yesu. Oche ole Yesu mbocha.
Bwana kubariki, na bariki maneno katika jina la Yesu.
Mbona mbalele. Mbona